Beka anakomaa, anapambana na anatoa ngoma kali, na baadhi ya watu pia wamekuwa wakimsifia kwa kile ambacho anakifanya. Kila akitoa ngoma unakuta ni kingoma fulani kizuri. Sasa zile sifa kuna watu zinawachanganya, kuna watu wanazipokea kwa mitazamo mingine. Sijajua Beka Flavor sifa ambazo anazipata anazipokeaje?
Zinanijenga kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu unajua unapofanya vizuri inabidi watu wakupongeze, wakupe motisha ili uendelee kufanya vizuri zaidi. Kufanya vibaya inabidi watu wakuseme, wakuambie ukweli kwamba mwanangu unafanya vibaya, ili ujifunze, ongeze juhudi kufanya vizuri. Umeona eh? Kwa hiyo watu unapokutana na comment kama hizo, mimi najifunza, nafurahi, inanipa hope ya kufanya kazi nzuri zaidi, na ndio maana unaona naendelea kufanya kitu kizuri. Kwanza hamna kitu ambacho nakiheshimu kwenye muziki wangu kama mashabiki. Nawaheshimu sana mashabiki, sababu wao ndio wanafanya Beka ni hapa nilipo. Wakinisupport toka mwanzo, ikiwa nikiwaangusha njiani na kwa sio poa. Ndio maana najitahidi kufanya vizuri kila siku, kwa mbunifu, kutafuta vitu tofauti tofauti tofauti, ili wakisikiliza waenjoy navyo na wapende, wa request, yani waendelee kubaki na Beka Flavor.
Oye, na kumpata Pierre wafanya naye kazi kulikuwa kuna ugumu gani mshikaji mpaka kamnasa na kumweka kwenye ngoma hii ya Lamba Lolo?
Hakukuwa na ugumu kwa sababu yeye mule kaongea hajaimba. Kwa hiyo mara nyingi kuongea, hata wewe unaweza kuongea kwenye beat aina yoyote ile. Umeona eh? Unaongea. Kwa maana hiyo yeye hakukuwa na ugumu kwa sababu nilikuwa nimemuelekeza tu, fanya kitu hiki, ongea hapa, ongea hapa, alafu vingine tutaviarrange na producer atavipanga kwenye muziki, vitakaa kwenye tempo. Kwa hiyo hakusumbua, yaani ndio fika tu mwelekeza fanya hivyo, amefanya kama karudia rudia sana zaidi, yani si zaidi ya mara tatu au mara nne, akafanya perfect. Kwa hiyo hakusumbua. Alafu akiwa ana vyuma vyake ashapiga vitu, anakuwa mwepesi sana, yani anaelewa, anafanya fast kila kitu.
Unapita kwenye comment Instagram, jamaa anasifiwa kinoma noma. Zile sifa anazozipata ana feel aje Beka Flavor?
Ni kitu kizuri kwa sababu mimi nilitarajia, kwa sababu ya mwana ni mtu ambaye anapendwa, anafanya vizuri. Umeona juzi kati kulitokea tu tatizo kidogo na watu walimpigania, walikuwa upande wake sana. Nikahisi huyu mtu ana fan base kubwa na anafaa, acha nimweke. Ndio maana nilimtafuta nikafanya naye, na zile comment ambazo unazipata zinanifundisha kitu kwamba unatakiwa uwe mbunifu kwa mwanamuziki, ufanye kitu fulani na usiogope kufanya kitu fulani kwa sababu ya watu fulani. Umeona? Ndio maana mimi nikamtafuta nikafanya naye. Na ndio maana unaona wengi, yani asilimia watu wengi wanapenda nyimbo. Mimi kwanza nimefanya kitu kikubwa, lakini yeye kaongea ongea tu tayari watu wanapenda kile alichokifanya. Umeona? Hicho ndio kitu ambacho nimekitafuta.
Beka Flavor, Pierre, Lamba Lolo, enjoy.